Ni nyuso za tabasamu kwa wapangaji hao waliofungiwa nyumba na wamiliki wao siku mbili zilizopita katika eneo la Mitume. Lakini baada ya runinga ya K24 kuangazia masaibu yao, mfadhili alijitokeza ambaye ni mwakilishi wa kina mama bungeni Janet Nangabo, ambaye aliwalipia kodi ya miezi 6 na kuahidi kuwasomesha watoto wao.
Hivi majuzi niliwaona katika runinga wakisema kwamba wametupwa nje pamoja na watoto wao, na kama mama nikasema wacha niamue niwapatie fedha ya kulipa hizo nyumba zao, na mimi mwenyewe nitachukua tena jukumu la kukaa na huyo mwenye nyumba kuwapatia nafasi mpaka wakati hii changa itakaporudi chini.
Licha ya hali ngumu ya maisha ambayo wakazi wengi wanapitia katika eneo hilo, Nangabo ametaka wamiliki wa nyumba kuwa na utu na kutowafurusha wakazi, hasa wakati huu wa janga la korona.
Ninajua wako na ume zao au wanafanya bodaboda, lakini maisha yamekuwa magumu kwa sababu watu hawasafiri hapa na pale, ni kwa sababu ya korona. Hawa wakiondoka wenda ikawa wapate mteja ama hawatapata, alafu wakirudi nyumbani, kwa sababu hawa wasichana hawana mbele na nyuma, licha ya kukua wake wa nyumba.
Usaidizi huo umewapa wapangaji hawa matumaini ya kuishi maisha ya kawaida, kwani wamekuwa wakikesha kwenye kibaridi kikali usiku kucha na wanao.
Nataka kushukuru Mama Janet Nangabo kwa msaada ambao umenipatia na kushukuru tu tena sana sana. Mahali penye umetoa, wacha Baba wa mbinguni akaweze kukukumbuka kwa kazi yako. Wacha Mungu akaweze kukutetea pamoja na uzao wako.
Siku ambayo tulikuwa na mwandishi habari pale Mitume alikuja akatuona jinsi tulipokuwa nje na watoto, lakini alihisi uchungu sana. Huyu mama ambaye alipoona kwa runinga akahisi uchungu kama mzazi, na akatuita hapa hivi ametusaidia. Na ninaomba Mungu, mali fedha imetoka, hasidi kumuongezea na asidi kumuongezea kabisa. Na ninamuomba Mungu aendelee kumuongeza nguvu na aendelee kutuongoza.
Licha sio wote watakaopata usaidizi kwa viongozi, serikali inapaswa kuweka mikakati ya kuwasaidia wasiojiweza katika jamii. Msemo baada ya dhiki ni faraja umedhihirika kwa wapangaji hawa. Hii ni baada ya kukesha kwenye kibaridi kikali usiku kucha. John Njoroge, K24, saa 1.